Bila shaka utakuwa uliona video ya dada wa kazi ambaye alifumaniwa akiwa guest na bosi wake wa kiume. Pengine maisha ya wewe na bosi wako wa kiume mmekuwa mkiishi vipi? Kwa sababu leo mmefumaniwa mkiwa guest, yani umefumaniwa ukiwa guest na bosi wako wa kiume. Pengine mmekuwa mkiishi vipi na imekuweje mmeingia kwenye mahusiano?
Yaani tulikuwa tunaishi vizuri tu kama nilivyosema awali, lakini bosi wangu alinitaka kimapenzi bila yeye mke wake kujua, na aliniahidi kuwa nikikubali kuwa naye kimahusiano atakuwa ananiongezea mshahara. Sasa ndio hivyo nikaamua kuingia naye kwenye mahusiano, ila tulikuwa tunafanya siri bila bosi wangu wa kike, yani mke wake kujua. Ndio.
Alikuahidi atakuongezea mshahara?
Ndio.
Sawa. Umeishi pale kwa muda wa miaka 6. Pengine ni miaka mingapi nyuma mlianza kuingia kwenye mahusiano? Yaani una muda gani naye sasa toka umeingia naye kwenye mahusiano ya bosi wako?
Tuna kama miaka 2.
Kwa hiyo ulivyofikisha umri wa miaka 20 ukajiingiza kwenye mahusiano na bosi wako?
Ndio.
Sawa. Umeniambia bosi wako alikuambia uingie naye kwenye mahusiano ili akuongezee kiasi cha pesa. Nataka kujua ni kiasi gani ambacho ulikuwa unalipwa mwanzo na pengine baada ya pesa kupanda ilipanda hadi kiasi gani?
Okay. Mimi mwanzo nilivyoanza pale kazi, yule bosi wangu wa kike alikuwa ananipa 30,000, maana mshahara nilikuwa nalipwa kupitia bosi wangu wa kike.
30,000 kwa mwezi.
30,000 kwa mwezi. Na ukiangalia sawa, mwanzo nilikuwa ndo na umri mdogo, nilikuwa bado sina hayo majukumu kwa upande wa wazazi wangu, lakini kadri siku zinavyoenda, miaka zinavyoenda, kwetu kuna majukumu yanaongezeka. Kuna wadogo zangu wanahitaji kupelekwa shule, wazazi kuwahudumia, na ukiangalia mimi ndo mtoto wa kwanza. Sasa mimi kiukweli ile hela ilikuwa hainikizi. Ndio maana hata bosi wangu wa kiume alivyonishawishi kuwa ataniongezea hela, mimi nikubali kumkubalia kimahusiano. Ndio.
Na pengine sasa mshahara kutoka shilingi 30,000 ulipanda vipi na ukafikia kiasi gani?
Okay. Mama alipandisha paka alinipandishia 20,000, yani alikuwa ananilipa kwa mwezi 50,000.
Kwa hiyo kutoka 30,000 ilipanda hadi 50,000.
Hadi 50,000. Na hapo ukiangalia ndani ya miaka 4 yote nilikuwa nafanya kazi, yani ndani ya miaka 4 yote alikuwa ananilipa 30,000, ndo akaniongezea 50,000. Sasa 50,000 kiukweli unaweza ukasema ni hela kubwa, lakini sio hela kubwa, maana kazi zote pale mimi nafanya mimi. Mama yeye yuko busy, nafua, naosha vyombo, watoto shuleni, kila kitu kinahusu pale ndani ni mimi hapa. Kuna kazi zingine ambazo zilikuwa zinaniumiza. Kwa ile hela mimi nilikuwa haijanikidhi kabisa. Kwa hiyo bosi wangu wa kiume akakubali, akaniambia kuwa atanilipa, ataniongezea 50,000. Yaani mama huku akinipa 50,000 na yeye huku ananipa 50,000 bila yeye mama kujua. Na kweli nilivyoanza naye kimahusiano, bosi akawa ananiongezea 50,000.
Kwa hiyo jumla ulikuwa unalipwaje?
Jumla mama akinipa 50,000 na huko 50,000 inakuwa 100,000.
Ulikuwa unapewa zote kwa pamoja au vipi?
Siku nyingine mama anaweza akakwambia mwisho wa mwezi akwambia anakupa nusu, ila nyingine nitakupa. Unakaa unasubiria. Saa nyingine labda anakupa 40,000, ukijisahau kumkumbusha ndio hela imeshaisha. Lakini huku baba ikishafika tu mwisho wa mwezi anajua tarehe yangu ni yeye, ananipa 50,000 yake ki private bila yeye bosi kujua, bila mke wake kujua.
Sawa.
Kwa nini ilikuwa ni rahisi sana kukubali kuingia kwenye mahusiano na bosi wako?
Ilikuwa rahisi kukubali kama nilivyosema mwanzo, kutokana na changamoto pia za maisha kwetu. Yani mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu. Wazazi wangu wote wananitegemea mimi. Ukiangalia kama nilivyosema mwanzo, na wadogo zangu wanasoma, wote wananitegemea mimi nipate mshahara niweze kuwatumia. Sasa bosi alikuwa ananipa hela ndogo, na huku nimeshaambiwa nitaongezewa mshahara. Kiukweli sidhani kama kuna mtu angeweza kukataa. Ndio.
Hukuona kama unaenda kuiharibu ndoa ya bosi wako wa kike ambaye ni mama yako?
Yani nilihisi hivyo pia, lakini tulikubaliana mimi na baba ambaye bosi wangu ya kiume kwa tutafanya mahusiano yetu tutaweka ni ya kisiri bila yeye, bila mke wake kugundua. Ndio. Na mara nyingi mkewe huwa anatokaga asubuhi, akirudigi nyumbani huwa anarudigi usiku sana. Kwa hiyo yani kugundua ilikuwa yani sikuwaza kabisa kama itakuja ipo siku akagundua hiki mahusiano yetu yani. Ndio hivyo.
Mlikuwa mnafanya vipi mahusiano yenu kuwa ya siri pengine? Mlikuwa mnazingatia nini?
Kwanza tulikuwa tunajua muda ambao bosi anapendelea kurudi. Bosi yeye akitoka asubuhi wanarudigi saa 6 za usiku. Muda mwingine watoto wanaenda shule. Watoto wakiondoka asubuhi wanarudi saa 12. Kwa hiyo sisi huwa tunapata nafasi tu ya kutoka, mimi na bosi wangu wa kiume.
Pengine ni mabaya gani ambayo ulifanyiwa na mama huyo ambaye ni bosi wako wa kike mpaka ikafikia hatua ukasema family life, acha tu niwe kwenye mahusiano na bosi wangu wa kiume? Pengine kuna mabaya ambayo ulifanyiwa alikusukuma kufanya hivyo?
Kiukweli mimi sitaki kuonekana mnafiki wala mwongo. Huyu mama hakuwahi kunifanyia baya lolote. Alikuwa ananilea mimi kama mwanae kabisa. Ndio maana kama nilivyokuambia, majirani pale walikuwa hawajui kama mimi ni mfanyakazi. Ila mimi na yeye tumeshindwana kwenye malipo tu. Alikuwa ananinyonya sana, maana nilikuwa nafanya kazi nyingi, mshahara mdogo. Hiko ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza mimi. Ndio hiko tu.
Sawa. Ulivyoona unanyonywa, pengine haulipwi pesa ambayo unaona ni nzuri, kwa nini ukaamua kurudi nyumbani kwenu au kutafuta kazi nyingine?
Blaza, maisha ya kijijini magumu sana. Utoke mjini urudi tena kijijini, na ukiangalia wazazi wanakuangalia wewe, urudi kijijini unakuwa mzigo mwingine. Ndio maana yani sikuwahi kufikiria kuwaza kurudi kwetu. Na sasa hivi kutafuta kazi au kupata kazi ni mtihani sana. Yaani kazi nyingi sasa hivi unapata kwa kupitia connection za watu. Ujuane na watu ndio upate kazi. Na kazi nyingi wanahitaji hela, utoe hela ndio upate kazi. Kwa hiyo ukiangalia na mimi hela sina. Utatoa hela upate kazi. Na saa ingine unaweza ukatoa hela na usipate kazi. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua tu nikae pale pale, nianzishe tu mahusiano na bosi wangu.
Lakini hukuona kwamba bosi wako pengine kiumri anaonekana ni mkubwa, ni mkubwa sana kwako, hukuona pengine hiyo sio nzuri hata kwako wewe?
Ni kweli bosi wangu ni mkubwa.
Hukuona aibu?
Niliona aibu kwa sababu umri wake ni sawasawa tu na umri wa babangu. Lakini sasa kwa kuwa ni shida tu ndo zilizonifanya mimi nikaingia kwenye mahusiano naye.
Sawa. Sasa umefumaniwa ukiwa guest na bosi wako. Nataka kujua ni mara zote huwa mnaenda guest na huyo bosi wako Au kuna muda mwingine huwa mnakutana kwenye nyumba hiyo hiyo ya bosi wako?
Kuna muda mwingine, yani mara nyingi huwa tunaendaga guest. Mara nyingi huwa tunaendaga guest. Mara chache sana tunakutana sehemu nyingine tofauti na guest pale. Ila ile guest ambayo tumefumaniwa ndio ilikuwa guest yetu kubwa sana.
Na mmekuwa mkienda vipi? Pengine mfano mna plan ya kwenda guest, wewe na bosi wako mnapanga vipi mipango yenu ya kwenda pale?
Tunapanga mipango kwenye simu, ananiambia leo nitatoka kazini mapema, dada yako kama unavyojua anachelewa kurudi, watoto wapo shule. Basi ikifika mida mida twende kule. Kwa hiyo ndio hivyo tunakubaliana, naenda. Maana nyumbani kwa naishi mimi, yani wakishaondoka watoto shule, wao wameenda kazini, nyumba nzima nabaki peke yangu. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yoyote.
Na pengine yeye bosi wako huyo wa kiume ambaye umejiingiza naye kwenye mahusiano, yeye alikuwa anakuambia nini kuhusiana na mke wake?
Yeye alikuwa ananiambia kuwa mke wake yuko busy sana na kazi, maana bosi wangu yule ni mfanyabiashara, mkewe ni mfanyabiashara tu, yuko busy sana na kazi kuliko hata majukumu yake ya nyumbani, kwa sababu kuna kazi zingine za kufanya yeye binafsi naambiwa nafanya mimi.
Kama kazi gani?
Kumfulia mume wake, nafua mpaka nguo zake za ndani za mumewe, nafanya usafi mpaka chumbani kwake, nampikia, kila kitu nafanya mimi. Yeye akiondoka asubuhi kurudi saa 6 usiku hivyo. Kwa hiyo muda mwingi yani vitu vingi nafanya mimi mule ndani. Ndio.
Na kwa ulivyoona, je, ni kweli huyo mama yuko busy sana?
Kweli yuko busy, yuko busy sana. Yuko busy sana. Yaani kama nilivyokuambia, yani hata nguo zake za mume wake, nguo za mumewe za ndani nafua mimi hapa. Yaani yeye yuko busy na kazi. Kila kitu kinachomhusu mumewe, kinachomhusu mtoto, kwenye mavazi, yani kila kitu nashughulika mimi.
Anafanya kazi gani?
Yeye ni mfanya biashara tu, anauza nguo, anadili na nguo, anauza nguo.
Sawa, kati ya bosi wako wa kike na bosi wako wa kiume, nani pengine ambaye unaona yuko vizuri kiuchumi kwenye ile familia?
Mimi naweza kusema wote, kwa sababu wote wafanya biashara. Wote wafanya biashara. Wote naona wako vizuri.
Leo mmefumaniwa, umekutwa ukiwa na bosi wako ndani. Pengine ulitarajia kwamba utafumaniwa, lakini je, sasa tukio limeshatokea na tayari umefumaniwa. Sasa una lipi la kusema au ni umejisikia vipi?
Mimi kwanza sikutegemea kama ile situation ingetokea vile. Alafu pia yani toka ile tukio lilivyotokea mitandaoni huko nimerushwa, kila napopita yani najisikia aibu, nazungumziwa mimi tu. Yani kuna muda mpaka nilitaka kuchukua maamuzi magumu mimi mwenyewe. Yani nilitaka mpaka ninywe sumu.
Umejisikiaje? Nani mwenye makosa, nani alaumiwe?
Mimi na makosa. Licha ya mimi kuwa na makosa, bosi wangu naye ana makosa pia, maana yeye ndo yeye amechangia pia hii issue kutokea.
Pengine kuna mipango yoyote ambayo uliahidiwa na bosi wako, ofa labda kuna ofa uliambiwa utapewa labda pengine ulikuwa ukizitarajia?
Ndio.
Kama zipi?
Bosi aliniahidi vitu vingi tu. Aliniambia kuwa atanifungulia duka, niwe na duka langu la nguo.
Atanipa mtaji wa hela nyingi tu, yani wa kuweza kufungua biashara zingine ukiachana na hizo na hilo duka, ataweza kunipangia nyumba niwe naishi. Kwa hiyo mimi nilivyofikiria, hata kama nikiacha pale kazi, nilikuwa nategemea kuwa nitakuwa na maisha mazuri, yani nitakuwa na pa kukaa, nitakuwa na biashara pia, lakini haikuwa hivyo kama nilivyotegemea.
Sawa, mpango wako ni upi? Urudi nyumbani kwenu ama uombe msamaha uendelee kubaki hapa? Na wao wanasemeje?
Yaani mimi kwanza, yaani mimi najua bosi atakuwa ananiona. Mimi nilikuwa namuomba tu anisamehe, anisamehe sana. Kama nilivyosema mwanzo, hakuwahi kunifanyia baya lolote. Mimi nimemkosea, nimekiri, anisamehe sana. Sidhani kama ataweza kuniruhusu mimi kuendelea na kazi kwake. Sidhani. Sidhani.
Akusamehe tu.
Anisamehe, anisamehe sana. Yaani maisha yangu yote yameshaharibika. Yaani yote yameshaharibika. Maana hata nikisema nirudi kwetu, yaani ni aibu tu. Kwanza hizo toka ile situation ilivyotokea huko mitandaoni, kwetu kila mtu anajua. Habari zote zimezagaa, nyumbani nimepigiwa simu sana. Yaani ni aibu tu.
Pole sana. Inabidi uache hiyo tabia sasa. Utakosa mume wa kukuoa ukiwa hivi. Unaniahidi nini? Utaacha?
Mimi nimeacha, nimejifunza. Nimejifunza pakubwa sana. Nimejifunza sana. Na nimekiri kabisa.
Hautarudi.
Sitoweza kurudia tena.
Pengine una lipi la kumwambia yule mama mwenye mume sasa?
Mimi cha kumwambia kama nilivyosema nisamee, na pia mimi nilikuwa naomba tu awekea sana na familia yake. Hata kama mimi kwa leo imetokea kwangu mimi, anaweza baadaye akapata mfanyakazi mwingine. Awe makini pia na familia yake. Sawa anafanya kazi, lakini nyumbani pia azingatie pia na mambo ya nyumbani. Kwa sababu ni yuko busy sana, amejikita sana kwenye kazi kuliko masuala ya familia yake. Kwa hiyo ndio hilo tu.